Shauri jambo moja hili,
Nashaka ndaguhanura ikintu kimwe: tuvugishe ukuri.
tuseme kweli, Na tunaposema kweli, tusiseme kweli kwa kuhukumu mtu.
Kandi iyo tuvuze ukuri, ntituvuge ukuri kubwo gucira urubanza kanaka.
Kweli yako isije kuhukumu,
Ukuri kwawe ntigucire imanza runaka.
Na hata ikihukumu,
Kandi nubwo uko kuri guca urubanza,
acha ihukumu kwa kweli.
reka gucira urubanza mu kuri.
Nasema usiseme kweli
Nasubiyemo ati ntuvuge ukuri
kwa kuweza kumhukumu mtu,
kubwo gucira urubanza umuntu.
Na hata kama hiyo kweli ikihukumu mtu,
Kandi nubwo uko kuri kuba mucira urubanza, Basi rube urubanza rw'ukuri.
iwe hukumu ya kweli. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sijui kama mnanisikia.
Sinzi ko muriko muranyumva.
Kuna watu wengine wanasimama ili waseme kweli,
Hariho abandi bantu bahaguruka kugira ngo bavugishe ukuri.
si kwa sababu hiyo kweli ifungue mtu,
Ntabwo baba bagomba kuvuga ukuri kugira ngo utange ukwidegemvya ku muntu,
lakini hiyo kweli ipate kumhukumu mtu.
ariko baba bashaka kuvuga ukuri kugira ngo bacire urubanza runaka.
Wakati kweli yako inakuja kuhukumu,
Mu gihe ukuri kw'iwabo kuba kuje guca urubanza,
ni afadhali hiyo kweli yako kwanza ukae kimya,
byofuma uko kuri kw'iwawe ukabanza guceceka,
ungoje useme hiyo kweli,
ukarindira ukazovuga ukuri,
inaweza saidia kumfungua mtu,
ukazofasha guha umwidegemvyo umuntu runaka.
sababu Biblia inatuambia mtajua kweli
Kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo musomenya ukuri,
na hiyo kweli itawaweka kuwa uhuru.
hanyuma uko kuri kuzobaha kwidegembya.
Sasa wakati unaleta kweli
Kubw'ibyo iyo uzanye ukuri,
tu ndugu yako aende kufungwa,
uko kuri kugatuma kanaka cyangwa mwene wanyu agenda gufungwa.
unasema kweli tu ndugu yako auawe,
Uvugishije ukuri kugira ngo mwene wanyu yishwe,
ni afadhali ile kweli yako isitoke kwako,
byofuma uko kuri kwawe ntibive kuri wewe, gumana n'uko kuri kwawe, uko kuri kujya gucira urubanza mwene wanyu.
bakiana na hiyo kweli yako yenye inakuja kumhukumu ndugu yako. Lakini hiyo kweli yako ikija kumweka ndugu yako uhuru,
Ariko uko kuri kwawe nikwaza kuha umwidegemvyo mwene
ni afadhali unaisema hiyo kweli.
byofuma kuvuga uko kuri.
Na ndio maana nawaambia unisikilize vizuri, tuwe watu wa kusema kweli,
Na niyo mpamvu mvuga ati munumvirize neza, tube abantu bavugisha ukuri,
tusiwe watu wa kuhukumu.
ntitube abantu bo gucira imanza abantu.
Na ikifika ile kweli yako
Kandi niyashika uko kuri kwawe
inaweza ikaleta hukumu ya kweli,
ushobora kuzana gucira urubanza rw'ukuri umuntu,
ni afadhali unaisema kwa muda unayostahili,
ni ukuri ni byiza kubivuga ku gihe gikwiriye, kuko Kristo yavuze
sababu Yesu alisema nina mengi ya kuwaambia,
ati ndafise byinshi byo kubabwira, ariko ubu ntimushobora kubyihanganira.
lakini hamuwezi kuyavumilia sasa. Wakati ukifika mtayajua yote.
Ati igihe nicyashika.
Haleluya, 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 haleluya.